Uhali gani mwanafamilia wa Fredy Mastory? Matumaini yangu uko salama kabisa na ukiwa na afya njema. E bwana, leo hii niko hapa kujuza zile taarifa ambazo basi zimeenda kutrend katika mitandao ya kijamii katika siku ya leo. Cha msingi basi ni kusubscribe kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyo chini ya video yameandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele ili kuweza kupata taarifa zetu za kila wakati. E bwana, katika mitandao ya kijamii mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Nazungumzia ule upande wa Konde Music Worldwide. Yaani wale wote fans wamekuwa na furaha kubwa kuelekea basi hiki ambacho kinajitokeza sasa hivi katika mitandao ya kijamii kikimhusisha CEO wao au msanii wao, nazungumzia Harmonize Konde Boy Jeshi aka Bakhresa. Bwana Harmonize ameweza kufanya mambo makubwa sana ambayo basi kwa sasa hivi kila mtu anajiuliza na kuweza kushangaa Harmonize ameweza kufanyaje mambo kama haya hapa. Sasa ifahamike Harmonize amekuwa ni mtu ambaye basi alikuwa na subira sana. Pia ni mtu ambaye alikuwa kati tamaa kwa kile ambacho anakipambania. Ndio basi matumaini ambayo yameweza kujitokeza kwa Harmonize yameweza kumsaidia mpaka sasa hivi ameweza kurudisha furaha yake ambayo alikuwa anaililia kwa muda mrefu. Ifahamike Harmonize alikuwa analia na mapenzi kwa siku nyingi sana. Katika mapenzi hapo alikuwa anaumizwa na Kajala, akitaka kurudiana na Kajala na akimsihi aweze kumsamehe. Sasa baada ya kufanya vile, kuna mambo mengi ambayo aliweza kuyafanya basi kama kuomba msamaha ama kujutia kwa yale matendo ambayo aliweza kuyafanya yaliweza kusababisha yeye na Kajala kuweza kuachana. Cha kwanza Harmonize alichoweza kukifanya, aliweza kuweka bango ambalo lilikuwa ni bango kubwa sana na liliweza kutikisa katika mitandao yote ya kijamii takriban wiki nzima. Bango hilo basi lilikuwa limegharimu takriban milioni 12 na sehemu, ambalo basi lilikuwepo pale Mwembe Nyanya pale jijini Dar es Salaam. Mpaka sasa hivi bango hilo bado lipo, lipo pale, litakaa pale na litakaa pale ndani ya miezi 6, ambapo basi Harmonize tayari ameshaweza kulilipia. Tunapozungumzia katika ofisi za mamlaka ya mapato TRA, litakaa pale kwa miezi 6. Sasa kitu cha pili cha kukifanya Harmonize ni kuweza kuandaa ua, kununua bonge moja la ua jekundu, kama zawadi kwa Kajala, lakini Kajala bado tena hakuweza kusikia anachokifanya Harmonize na kuweza kuzidi kuweka moyo wake kuwa moyo wake mgumu. Sasa Harmonize baada ya kuona vile bado akanunua gari. Baada ya kununua gari Harmonize, Kajala bado hakuweza tena kureact kutokana na kile Harmonize alichoweza kukifanya. Jambo hilo sasa Harmonize iliweza kumfanya aweze kuwaza mbali sana baada ya kuweza kufanya mambo yote hayo na kuweza kuona bado hamna mafanikio wala hakuna jitihada zozote ambazo Kajala ameweza kuzionyesha ama kusapoti kwa kile ambacho Harmonize anakifanya. Sasa alichoweza kukifanya, jambo la nne ndio lilikuwa jambo rahisi ama jambo gumu ambalo basi aliweza kulifanya Harmonize, kuweza kuimba nyimbo ambayo moja kwa moja maudhui yake ukisikiliza ile nyimbo moja kwa moja basi alikuwa amemhusisha Kajala. Bwana aliweza kuomba msamaha katika nyimbo ile, ameweza kujutia, ameweza kulia, akiomba basi penzi lake liweze kurudi upya. Kwamba akiweza kumsamehe Kajala, anaweza afunge naye ndoa, aiza nyumbani, aweze kufunga naye ndoa aiza kanisani ama msikitini, popote pale, kwamba Harmonize hatabagua. Na nifahamike Harmonize yeye ni yupo katika dini ya Kiislamu. Sasa jambo lile pale liweza kutatanisha tena watu wengi sana, kutokana na kile Harmonize alichoweza kukiimba kwamba ndoa ifanyike msikitini ama kanisani, na hayo ukizingatia ni Muislamu. Sasa watu kilichoacha maswali mengi ni kuhusiana kwamba na Harmonize, je, yupo tayari kwamba kusilimu dini yake ya Kiislamu na kuweza kufuata dini ya Kikristo ambayo ndio dini ambayo yupo Kajala ama ni aje? Maana alichokiimba ni kwamba yupo lazi kuoana na Kajala hata kwa kubadili yeye dini. Sasa kitu hicho hapo na kilikuwa gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuweza kufanya vile, kuweza kuimba nyimbo hiyo, Harmonize tunaweza kusema kwa namna moja ama nyingine ndio ilikuwa njia nafuu ama njia nzuri ambayo basi aliweza kuipata chance ambayo basi ameweza kuitumia mpaka sasa hivi baada ya kuweza kufikisha ujumbe kwa kuimba ujumbe ambao basi aliweza kulia kweli kweli katika ngoma ile pale. Sasa huenda basi katika ngoma hiyo Kajala baada ya kuisikiliza aliweza kuona basi ni namna gani Harmonize anapata tabu kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na Harmonize, kwamba ameweza kuyakumbuka na ameweza kumkumbuka Kajala aweze kurudisha penzi kama ilivyokuwa hapo awali. Hatimaye sasa ndo tumekuja kuona kwa sasa Harmonize na Kajala tayari wameshaweza kurudiana. Baada basi ya mambo hayo yote kuweza kufanyika, Harmonize wameweza kutangaza ndoa yeye na Kajala.
Kama nilivyoweza kukwambia, basi Harmonize aliweza kusema atafanya ndoa hiyo iwe kanisani ama msikitini, popote pale atafanya ndoa hiyo hapo. Sasa ameweza kutangaza ndoa yeye na Kajala kwamba muda wote inaweza kafanyika, tutegemee ndani ya wiki hii. Ndoa hii hapo bwana inatarajiwa kuwa ni ndoa kubwa sana. Pia inatarajiwa kuwa ni bonge moja la ndoa la kifahari, ambapo Harmonize kama unavyomuona amekuwa anafanya chochote kile juu ya kumfurahisha basi Kajala. Sasa tutegemee kuona bonge moja la harusi ama harusi moja ya kifahari sana. Sasa Harmonize mpaka sasa tunavyozungumza, yeye na Kajala penzi lao limesharudi upya, na Kajala tayari amesharudi katika Konde Gang. Yupo ndani ya Konde Gang, yupo sasa anaishi na Harmonize na maisha yao yameanza kuendelea kama ilivyokuwa hapo zamani, ambapo basi Harmonize yeye na Kajala walikuwa kila wanapoenda walikuwa lazima wafatane. Inaonyesha kwamba penzi lao ni penzi moto kweli kweli, na wamekuwa watu ambao wanapendana kwa mapenzi ya dhati, tofauti na watu wengine ama wa masuperstar wengine ambapo unakuta kila anapoenda hawafatani na mtu wake, lakini Harmonize imekuwa ndivyo sivyo. Yeye amekuwa kila anapoenda lazima awe Kajala yupo pembeni yake ama kushoto ama yupo nyuma. Hiyo inaonyesha kwamba ni ishara ya love. Kitu kingine bwana ni kwamba Harmonize hapo jana basi ameweza kushusha ama kuleta Range Rover mbili, moja ikiwa ni nyeusi, moja ikiwa ni nyeupe. Sasa Range Rover hizo mbili ziliweza kuwapa watu maswali mengi sana kwamba hizo Range Rover ama hizo gari namba zote Kajala kwa misingi ipi? Wengi wao walianza kudai kwamba ni kitu cha uongo, Harmonize aweze kufanya ama kumnunulia gari zile pale, lakini tayari gari zile tayari Harmonize alishazileta kweli, na kama tulivyoweza kuziona na nilikuwekea video, kama umetazama video yangu ya nyuma hapo jana, niweza kukuwekea clip ikimuonyesha Harmonize basi amezipokea zile gari, gari nyeusi na gari nyeupe. Sasa gari hizo hapo ndio gari ambazo zitatumika katika harusi ya Harmonize pamoja na Kajala. Hivyo basi Harmonize ameweza kuona aweze kuleta gari mapema kabisa ili isiweze kutokea basi ile namna gani namna kutokea kutokana basi na harusi yao itakavyokuwa bonge moja harusi ya kifahari. Sasa gari hizo hapo mbili ni gari moja ambayo ataitumia Harmonize ambayo itakuwa ni gari yake, afu gari nyingine itakuwa ni ya Kajala. Japokuwa zile gari zinaonyesha kama ni zote za Kajala, amemzawadia, lakini gari moja tu ndio itakuwa ya Kajala ambayo ni gari nyeupe ambayo basi ameweza kuiandika Kajala pale. Lakini gari nyeusi ukiweza kuichunguza vizuri, ile gari nyeusi haijaandikwa kitu chochote. Ndivyo basi unaweza kugundua kwamba ile gari sio ya Kajala, ni gari ya Harmonize. Lakini ile nyeupe ndio gari ambayo basi ameweza kuandaa zawadi kama vile kumpatia mpenzi wake Kajala. Sasa vitu hivi hapa vimetengeneza attention kubwa sana katika mitandao kuanzia jana mpaka sasa hivi. Sasa nini mtazamo wako? Niandikie maoni sehemu ya section, una mtazamo gani? Kisha tupia comment, zani subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next.